Asante sana mtangazaji. Basi kwa wale mashabiki wenzangu na wale wakereketo wa soka, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi langu ni kwamba kulingana na mchezo wa leo, huu mchezo waliofadhili huu mchezo walikuwa na malengo maalum, na hayo malengo ndio yametufanya sisi tuache shughuli zote ili kuja kushabikia, ili tuone vijana wetu watajitoa vipi kitalanta. Na kwa mtazamo wangu naona hawa wote ni vijana wa eneo moja na ni vijana wanaojuana na wote ni wangu. Sina huyu ni yupi wala huyu ni yupi. Ile kitu mimi nataka kuhakikishia ni kwamba vijana wacheze kuonyesha talanta zao, vijana wacheze kuonyesha heshima zao uwanjani, vijana na sisi mashabiki pia nasi tuwe wenye kushabikia ili kuzidi kuwakuza vijana kitalanta na pamoja na kuwajenga zaidi na wawe na nidhamu. Lengo kuu ni kwamba hii game iwe itachezwa na nidhamu ya hali ya juu, tukizingatia wale waliojitoa kuifadhili. Tuwape heshima hao waliofadhili hii game ili sisi tuweze kuonekana tunaweza kufanya yale ambao wale wenzetu kule uzunguni na hata wale wenzetu wa timu kubwa kubwa wanafanya. Mpira ni mguu, mpira si makonde, mpira si mdomo, mpira ni mguu na heshima, na tuweze kuonyesha kwamba sisi tuko na heshima na tumewakinika kimichezo. Nataka kuhakikishia tu kwamba usalama uko sawa, hakuna yule atakayefanywa hivi wala vile. Mjisikie mko huru nyinyi mashabiki pamoja na wachezaji wote na hata sisi officials wenzangu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki sisi tukiangalia hii game ikichezwa.
Amen, amen. Asante sana bwana Chifu. Labda nikuulize swali moja tu mheshimiwa, kwa sababu hii ni gemu yenye inahusisha mafahali wawili ambao ni tishio zaidi katika wadi hii ya Samburu Chengoni. Basi labda nieleze tu kwa maoni yako, unauona vipi mchezo huu wenye unahusisha Gable na hawa Zigo Spurs, kwa sababu mmoja aliweza kumuunguta mwenzake na kumtoa katika matuta na mwingine pia akamtoa katika mwondoano tu wa kawaida dakika za mchezo. Labda wewe unaonelea vipi katika mchezo huu?
Kwa kweli huu mchezo uko na changamoto kwangu, na nasema hivyo kwa sababu mimi ni kiongozi na ni kiongozi wa wote, si Ghaibu si Zigo, na kwamba hawa vijana wote ni vijana wangu na hawa vijana wote ni vijana wa mtaani. Sisi tukiingia pale ground tunajua yale mazuri yote ambayo hawa wafadhili wamekuja nayo yatabaki hapa kwetu. Kwa hivyo mimi sina la kusema huyu ni yupi wala huyu ni yupi. Yule atakayebeba hilo kombe, najua kombe linaenda nyumbani. Yule atakayebeba chochote atakachokibeba bado kitabaki wapi? Kitabaki nyumbani vile vile. Kwa hivyo hapo ni mimi ninashabikia wote kwa sababu wote ni watoto wangu, wote chifu wao mimi hapa.
Hiyo ni sawa,
Asante sana.
wote wewe ndio baba. Asante sana bwana Chifu.
Asante kabisa.
Vile vile tumeweza kushukuru kwa kutupa maoni yako vile vile na kutupa mtazamo maalum. Tunazingatia kauli zako.
Asante kabisa.
Kama ni usalama uko imara kabisa, na vile vile kama ni mchezo, tuna imani thabiti kuwa utakuwa mchezo wa kupendeza na wenye nidhamu ya hali ya juu. Labda tuendelee mbele, mtangazaji mwenzangu, kwa sababu ninaona muda ukiyoyoma. Vile vile baada ya hii shughuli naona mapicha zikichukuliwa, lakini tungeomba zile lineup ziwe zipo tayari
Basi players, tafadhalini tu mnaweza kusonga hapo karibu kabisa na wale wengine. Players hawa Wazigo, tusonge pale karibu na wale wengine ili tu yule mgeni atakapokuwa. Okay, players tusonge huku pande ya juu tuangalie uwanjani.
tuweze kusonga mbele kidogo na tuweze kuangalia uwanjani.
Uwanjani kule.
Hiyo ndio itakuwa sahihi na itakuwa vizuri zaidi. Haya basi, mnajipanga kwa ukaguzi maalum. Vile vile pia mnaweza kuonyesha ni thabiti kabisa kuwa mko sawa kimchezo, bila wasiwasi. Nafikiri hakuna mgeni ama mnaogopa sauti. Mnajipanga vizuri, alafu pia heshima mnazingatia na masharti. Ni ukaguzi tu wa muda mchache, wala msiwe na hofu.
Hassan Nyawa. Nyawa. Sasa mtatufanyia, mta commission hii mali. Clear. Sasa mta commission hii mali. Sasa commission ni kuwa mtapatia mikono, alafu mjaribu kama Mike. Alafu mimi kama mwapeana mikono ndo nitapiga picha.
Natumai wote hatujambo. Nitambue uwepo wa Senior Chief Mundu ambaye tuko naye hapa na viongozi wote ambao wamefikiri ni vyema leo tuwe nao pamoja hapa kwa huu mchezo ambao umeandaliwa. Wacha tushukuru waandalizi Bwana Emmanuel na wenzako kwa kuona pia ni vyema kuwa na michuano hii toka mwanzo mpaka tumefikia leo ikiwa ni tamati. Ndugu zangu, hili ni swala la ambalo linahitaji kuungana mkono. Mimi majina yangu labda kwa wale ambao ni wageni kwake, naitwa Hassan Nyaye, ndiye village administrator wa kipande hiki ambao ni Chengone, kuwakilisha serikali ya ugatuzi ya Kwale ambayo inaongozwa na mstahiki Gavana Mvurya. Naye labda uwakilishi wake ungekuwa hapa ule wa kule juu, hii kwa sababu ya shughuli nyingi watachelewa kufika. Tachukua tu hii hatamu kwamba serikali hii ya ugatuzi ipo, na niwaombee kila laheri vijana, kwa sababu huu mpira wa dunda, miguu haina macho, macho ni yale ambayo yako juu. Hivyo basi ni vijana mcheze, muonyeshe talanta zenu kwa uzuri na waaminia. Si Zigo, ni vijana wa mtaani kabisa, mara nyingi tunapatana. Si Ghaib, ni vijana wa hapa, naona talanta ziko sawa. Hivyo ni kucheza tu mpira wako, hakuna kukanyagana ndugu zangu, kwa sababu hiyo miguu, kesho mtapatana katika ligi zile nyingine ambazo mara nyingi huwa mnachaguana hapa na pale mkacheza. Hivyo basi tuwe wachezaji na waangalifu zaidi, ili mwisho wa kwisha mshindi tutampata na tutasherehekea wote ambao tutakuwa wote ambao tuko hapa. Nisiwe mzungumzaji, nitapeana kipaza sauti kwa senior ambaye pia nitakuwa uwepo wa Assistant Chief Chengone, tuko naye kule, sababu kianza hukuwa nimpatie kipaza sauti aongee kidogo, niendelee na kupeana nafasi juu. Asante, karibu.
Asante. Mimi kwangu ni kuwakaribisha nyote mashabiki na wachezaji. Tunataka mpira safi kama mwenzangu alivyotangulia kusema, sio mpira wa kuwa wa matusi. Mwanzo mara nyingi huwa ni mashabiki ndio wanaanza matusi, alafu anza kwa hata kama nimekuwa hapa pale mchana nikaona kuna wengine wanacheza vizuri, alafu goli linafungwa, mwingine atoka huko ambaye ni shabiki anakataa, sio anasema mwenyewe wachezaji wenyewe watakwenda kule wakatafute mpira ucheze, wachezaji wako tayari, lakini mwingine anasema kuwa mcheze. Bahati nzuri kwa pia walikuwa umeisha, kama kwa bado haujaisha, pengine ingekuwa na matatizo. Kwa hiyo mambo kama hayo hatuyataki yarejelewe tena. Asante.
Asante Chief. Na kweli hayo maswala, kabla nipeane kipaza sauti hiki, wenye wanaharibu huu mchezo ni mashabiki. Hawa vijana wakiingia pale uwanjani huwa wanacheza mchezo wao vizuri, unapata mwingine ameangushwa chini, wanamshana, unaona ule ni udugu, lakini utapata mwingine kule nje anafanya kutukana kabisa matusi, ambayo hiyo si sawa na si sawa. Wakati mwingine huwa watu wanafanya hivyo wakisema tukipiga mtu tunapiga mtu kwa sababu wanaita ni wamepiga kwa makundi, yani uzipiga mtu kwa sababu yani unaona usipiga katika kushirikiana na watu. Wakati huu kuna watu wako hapa wanaangalia wewe mtu binafsi ambao utaanzisha vurugu, na wewe ndiye tutachukua, si mtu mwingine. Kwa hiyo kama umetoka huko kuja kuleta fujo hapa, ni wewe tu mmoja kwa moja, si mtu mwingine. Kuna watu ambao tumewaweka wawe waangalizi. Ukianzisha fujo tunaenda na wewe.
Hatutangoja sijui tuseme ni mob wala nani, ni wewe ambaye utakuwa umeanzisha. Karibu sana Senior Chief uweze kuanzisha mchezo huu. Asante, karibu.
Asante sana Bwana Ward Administrator. Basi wachezaji mwanzo wa mareferees, mashabiki na maofficials pamoja na wale wakereketo wa soka, mabibi na mabwana, mahali mlipo, asalamu alaikum. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali kuu, nikisimama hapa ni mimi nawakilisha serikali ya Rais mtukufu Uhuru Kenyatta. Naomba nichukue hii nafasi kwanza nianze na yale ya wenzangu wamemalizia, nianze na hiyo. Na nafikiri nilikuwa nikiongea pale nimeongea kuhusu nidhamu. Nidhamu, hawa vijana hawa wanajuana, hawa wanashinda mahali pamoja, hawa vijana, hawa wachezaji hawa hawana shida kabisa. Lakini shida iko na sisi ambao tunajisema tuliucheza zamani. Ule mpira tuliocheza sisi sio unaochezwa na hawa vijana. Tuwashangilie hawa vijana ili waweze kutoa zile talanta zao, na tusiwasumbue wala kuleta vurugu kuharibia huu mchezo, ili hata vijana washindwe na kujiexercise yale malengo ambayo pengine wale wafadhili walikuwa wamekuja nayo hapa. Mchuano huu uko na malengo na uko na kauli mbiu. Kauli mbiu ya mchuano huu ni kuwatoa vijana wetu katika wingi la mihadharati. Tukiwafanya hawa vijana kila wakati wao wako uwanjani, hawatakuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwa eda muguka, na hata nasikia hii ilipewa jina jipya juzi na inaitwa jaba, kitu kama hiyo. Hawatakula jaba hawa kama watakuwa kila siku wako uwanjani, lakini tukiwaachia wakirandaranda ndio wanaweza wakaingia na zile anasa ambazo hazitawafaa maishani kwao. Kwa hivyo naomba nichukue hii nafasi niwashukuru wale walioona ni vyema walete hii mchuano hapa kwetu Samburu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia ili waweze kutufanyisha hawa vijana wawe na motisha na morali zaidi ya kuweza kupandisha vile vipaji, na hata mfano mnauona hapo hawa wakienda wengine hawa tunawakuza hawa ndio watakuja kwa wakina Ronaldo na wakina Rooney na wakina wanaitwa nani wale. Mmoja aliulizwa akaambiwa, kama wewe ungekuwa mchezaji wa timu za Ulaya ungekuwa nani? Akasema mimi ningekuwa Manchester City. Unaona? Sasa haya yote ni kwa sababu hakujua Manchester City ni nani na Rooney ni yupi na Messi ni gani. Lakini vile hawa vijana wanatuonyesha ni kwamba wanawasukuma hawa watoke, hawa waingie, na hayo ndiyo malengo ya wale wafadhili walioona ni vyema walete huu mchuano hapa. Kwa hivyo ningeomba sisi sote ambao tuko hapa tuweze kuunga mkono wale walioleta hii ligi hapa mwanzo, wale walioifadhili tuwaunge mkono wao na tuwashukuru, na kama ni kuwapigia makofi tupigie makofi watu kama hao. Moja. Pili, tuweze kuwashangilia hawa vijana na kuwapa motisha na lugha nzuri. Nasema lugha nzuri kwa sababu mchezaji hana shida, shida iko na shabiki. Sisi mashabiki ndio huharibu game. Mimi nimesema usalama huko, na yule atakayekuwa ataanza kuleta fujo, tutamaliza haya ya mchezo leo, alafu tupambane na yeye. Wanaume wako hapa waliofundishwa ngumi na kufunga watu na kuwapeleka ndani, wako hapa kwa kasi hii ya leo. Tumegharamika kadri tulivyogharamika. Tunataka hii gharama ionyeshe wale waliogharamika kwamba sisi tulikuwa tunaithamini. Kwa hayo mengi kama ni mengi, kwa hayo mengi kama ni mengi, ningeomba nikomee hapo na nitangaze rasmi kwamba huu mchuano umezinduliwa rasmi. Pigeni makofi.
Asante basi, asante Senior Chief. Hivyo basi ni kupeana tu mikono kwa officials, wachezaji.
Nabunde mikono nakutamwa fiyo sikali kukumwanza nanzana nyaro watu wenyewe.
Asante.
Twende tuna hizo.
Captain yuko wapi? Mwambie chief huyu ni nani, huyu ni nani?
Haya basi, hapa tunaona Captain Fadhili akimjulisha yule chifu huyu ni nani, anapiga namba ngapi na pengine ana azma gani kule mbeleni.
Ukoso Dala Anju Wanju
Alafu baada ya hapo akitoka huku upande wa Gaibu atarudi upande wa Zigo.
wewe nakujua
Vile vile amezungumza mambo mengi tu chifu kwamba usalama
Anaitwa Ibra,
kijana wangu
upo, kuna wanaume ambao walijifundisha ngumi na kujua kufunga watu kamba vizuri, kuwapeleka ile polisi
anaitwa Atieno, Lapote, anaitwa Ali,
Ali
mpya.
Mbaruk,
Mbaruk.
Ile polisi utaifungua wewe hiyo seli.
Di Maria.
Kwa hivyo Nasikia hata kuna
Di Maria,
Maria
vitanda na mattress huko ndani, kwa hivyo usijali.
Nashon,
Nashon,
Chakula pilau ukiwa huko huko.
Tumaini,
Tumaini,
Maridadi kabisa maridhiwa ni kwamba
Janja, Janja,
Janja,
hii ngoma
Hamisi,
Hamis,
wengi walisubiri.
Naitwa Rogers,
Kuna refari kule pia, kumbe yumo
Roger,
Bati,
Bati, mzaza wangu
katika mchezo ule wa kandanda, amefanya mambo yake, vipeta zake
Zakaria,
Zakaria, mzaza wangu vai.
2 3 4. Anasema si kuamua peke yake, hata kuucheza
Hassan, Hassan, Hassan.
Hassan.
nimo.
Oh, karibuni sana. Well played guys.
Asante kabisa.
Na wewe mwenyewe
Mimi naitwa Fadhili.
Wakati wowote kutoka sasa ngoma
Naitwa Fadhili.
Fadhila.
itaanza baina ya Gaibu na Zigo.
Asante sana.
tuongea hivi.
Hili jina Zigo kule nje ukishikana wale vijana ambao leo tunakataa kutumia mambo kama Zigo, wanasema
Utamueleza kwanza na wewe mwenyewe. Kwanza na wewe mwenyewe. Kwanza na wewe mwenyewe. Clement Amani.
Nani?
Clement Amani.
Clement Amani.
ni kitu fulani wanaweka baina ya meno na mdomo wa chini,
Mabeja Nyiga. Ah, huyu atataja.
Kasim.
inaitwa zigo.
Kasim Kajembe,
Kajembe Fua.
Lakini saizi zigo wacha iwe
Shauri. Shauri.
Shauri, Bembe,
Bembe.
ni jina la timu,
na mikono, Bagala,
Ali Bagala.
mambo yakiwa swafi swadakta.
Rama.
Rama,
Haya basi, wacha malize tu
Neema Juma.
Nema,
hapa chifu, alafu haraka haraka tuweze
Pena.
Tena,
kuwajuza yanayojiri
Mtano.
Matano,
vile mambo yanavyojiri hapa.
Abedi.
Bedi, Tony,
Na kabla ya mchuano uanze, wacha nipate tu neno
Lowela,
Noela.
moja kutoka kwa mtu mzima hapa Deuli,
Mohamed Dida.
Dida,
kulingana na mchezo huu wa leo.
Anthony Nyale.
Anthony Nyale Marcelo,
Unauonaje mwenzangu? Sema tu kidogo, usiogope.
Bena Mohamed.
Beja, Ali
Ali.
Ameshindwa kusema huyu, sijui kumbe.
na Juma.
Anaonekana Kabeti,
Asante sana. Thank you very much.
Basi hata vivyo hivyo, wacha tu nitembee tembee hapa nikiangalia mambo yakoje. Pia kuna ndugu yangu hapa aweze kunijuza pengine baada ya mchezo huu unafikiri mambo yatakuwa vipi? Nani anaweza beba hapa?
Mimi naitwa Emmanuel Suma. Yule atakayecheza vizuri atabeba.
Shukrani. Hataki kusema yupo upande gani, lakini mwisho wa siku tutamuona tu. Basi haraka haraka wacha nimuone Fadhili mahali popote alipo Fadhili. Okay, wako pale tu wakiongea marefari kidogo mawili matatu, wakijizana mambo yatakuwa vipi.
si Fadhili tu bali makapteni wote wa timu zote mbili wanahitaji sana kupata kipaza sauti ili kuongea mawili matatu na wachezaji wao na vilevile na mashabiki. Bila kupoteza muda, unaweza kuwafikia haraka iwezekanavyo.
Mimi nitaka mgeni na mchango ni timu ya hali ya juu, watu wanataka mchezo. So timu nafanya uamuzi, nyinyi nanyi mmetimishwa na makocha wenu mchezo huu. Tumefika finals na mshindwa lazima apatikane na wa kushinda lazima apatikane. Leo ni siku ya mwisho, sawa? Kia mwaka ujao game mpya, mwaka mpya, sawa jamaa? So mimi sina mengi na kichwa na hii tei, hiyo ndio kitu nataka. So nimekupa kichwa na tei, sawa? Tei kichwa, kichwa na anza hivyo, peleke hivi mazee, tukanyagie ngoma, sawa? Peace game, hiyo ndio tunataka, sawa? So
We players, tusikizane.
Amani. Tunachotaka ni peace game, sawa? Mchezo wa udugu, tumefika final na tudhihirishe kwamba hizo timu tumedhibiti, tumefika finals. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba wajue kwamba iwe mahiri na dhahiri ya kwamba tumefika finali. So timu zote mbili naomba tucheze mpira ule wa hali ya juu, onyesha ujuzi wako, sawa?
Pia upande wa mashabiki tu kuwajuza ni kwamba
Hiyo tumishi na mimi tuweze kuenda kufanya hiyo kitu. Kitu ambayo nahitaji ni soka ile ambayo ni ya hali ya juu, watu wamekuja kuangalia mpira wala sio vita, sawa jamaa? Tumekuja kufanya uamuzi ule ambao kila mtu atapenda, sawa, pasipo upendeleo, sawa jamaa? Twende uwanjani, iwepo kuna nani hapo, captains wamechagua side. Let's go my team. Bye.
tangazo ni kwamba mashabiki wote tunaombwa tuwe nyuma ya utepe huo ambao umefungwa hapo. Mashabiki wote tuwe nyuma ya utepe ambao umefungwa hapo, tuwe nyuma tafadhali. Ikiwezekana huo msingi ambao umechimbwa uwe hapo juu, usivuke tafadhali, ili iwe rahisi pia kwa watangazaji wetu
Lete kiti chako bro.
ili waweze kuendelea.
Lete kiti chako pia.
Kiti changu.
Tutakuwa tuna Hii ni wale nani officials ama
Participated team zote, alafu na organizing committee, alafu ile best sasa hii mwenye ana mabao mengi
na organizing committee. Ni nani?
yuko hapa nyuma.
Sawa.
Marahaba, marahaba ni wazima.
Tuko live, jamaa wana watch.
Ama tu.
Ha? Ah, sijui meza ni kubwa. Kamuzi bangu. Sasa nilikuwa nataka tusaidiane kwa sababu hii mechi iko live, ha? So si wengine wakitangaza, wengine wachukue video. Hii inasonga hivi ikafata mpira ikaenda huko. Ukitaka uinue unaweza inua ukaenda nayo ukashikilia hizi mic. Hizi mic nimeziweka ndio zipige ile sound ya nani ile ya kelele isichukue the best sound.
Unaona uwanja wote?
Ha?
Ah, sawa. Line up ndio uko nazo?
Ha? Elena ziko hapa. Elena ziko hapa. Njoo huko, aje nikae hapa karibu na hisi. Njoo huko nani.
Nenda huko.
So tutatangaza alafu tunapiga 30 minute analysis tupeane, utatangaza wewe? Ah, tupeane dakika kama dakika 7 7 hivi. Dakika 7, dakika 7 but muhimu tuna mara tuna break, kama kuna la kuzungumzia tunalizungumzia, tunalichanganua, na kwa sababu nyinyi mmeangalia zile mechi za nyuma pia tuweza yazungumzia hata zile mechi ambazo zilipita ziliendaje.
Hello? Sire.
Kuna yale maneno ya kuzungumzia kama haya ni matangazo ambayo lazima yawe ndani ya mechi.
Ubabo. Ni sawa.
Pia
Takulola baadaye.
kosi kwa hapa nitangazie kikosi ya
Sigaibu. Gozogo. Gozogozo.
kabla waanze nitangazie kikosi ya
This ya.
haya maridadi kabisa. Mambo ni kama hayo hapa katika uga huu wa Kasarani. Kwa hakika uwanja huu umefurika kivuli cha mchanga wa baharini. Kila mmoja ameacha shughuli za kwake kuweza kufika mahali hapa ili kushuhudia kwa jicho mwenyewe kinachojiri. Mtangazaji tu katika nyuma ya kipaza sauti si mwingine anajulikana kama Anthony ama MC Tindo. Ikiwa na mwenzangu hapa tunaye ataweza kujuza jina lako na tu haraka haraka ataweza kutueleza.
Asante sana mtangazaji mwenza, nami moja kwa moja ninaanza nikisema majina yangu kamili.
Songea, songea.
Kwa majina anaitwa Blaze Mawenge, ukipenda unaitwa FC Bomba Sakata. Vile vile niko live.
Panda hapa juu. Songea mbele kidogo.
Kuja hapa. Ha? Aje tuje hapa. Ama hapa. Hapa kabisa ndio itakuwa flat.
Na tuweke hapa juu. Ili wewe hiyo pia pia.
Asonge, songe mbele.
Akae mahali penye itakuwa ni sahihi.
Haya ya. Line up ndio hii.
Nitaanza na pande ya Zigo.
Hawa ni nani hawa?
Hawa kuna Ghaib.
Hawa ni Ghaib hawa.
Hawa ni Ghaib ndio hiyo.
Sasa nani ya line up ndio hii. Kama utaelewa 100 tunaweza ipeana hiyo line up.
Wewe.
Mimi nitatangaza Kiduruma, nyinyi mtatangaza Kiswahili.
Mimi nitatangaza Kiswahili. Wewe utatangaza wewe unajua mambo yako.
Sawa. Haya, bila shaka ni mechi safi, mechi bomu zaidi, mechi ambayo ninapigirwa patu zaidi, mechi bomu kati ya vijana Agaib anapiga na Zigo FC. Nyuma ya mike si mwingine ni Yatsawe yenu Magwaya ndani zaidi, lakini shabiki wa kike unaniha kwako chumbani. Bila shaka unakala unacheki mambo na kalaze vijana Agaib Kumana anacheza na Hassan jezi namba 99, alafu Mabeki anapiga na Bati jezi namba 15 Rama anapiga na Kenda Pote cheza na Hamso, bila shaka hao ni mabeka ane, alafu katikati anacheza na Zakaria namba 6 hii, alafu Mbaru kupiga 8 Kuratu na 7 inachezwa na Rogers, alafu upande wa mkono wa kocho inapigwa ni Gozogozo, alafu kenda na 10 ni Di Maria na Dili. Timu ya Gaibu, timu safi kabisa, timu ya uongozi wa Shaban Omar, manager Imran Kazeni, alafu anacheza na substitutes, anacheza na Ibra ambaye ni goalkeeper Tumaini, jezi namba 18 Mwinyi, jezi namba 12 Mugala, jezi namba 5, alafu Wanjao jezi namba 11 na Mangale jezi namba 5. Alafu upande wa Zigo FC, Zigo ni Muzigo lakini unakala unacheki kale Gaiba na Widima anacheza Mkuma, anacheza na Dida Hamis, alafu Mabeka anacheza na Juma Mwananjirani, Nema Juma anacheza na Bemba Chiboya, alafu na Anthony Nyanje jezi namba 5. Vilungu anapiga nani? Anacheza na namba 6, jezi namba 6 Atman Beja anapiga nani pia Kajembe Menza, alafu mkono wa kulia anapiga na Ali Bagala, winga ya mkono wa kulia cheza na winga ya kocha anacheza na Ramadhan Kombo, alafu kenda ni Aman Clement, alafu 10 anapiga na Ali Rua. Jamaa ambao wamkekani kwa sambi ama ambao ni benchi la substitute Emmanuel Mabeja, Juma Mabeja, Matano Shehi, alafu Shauri Mandoro na Abedi Tony pamoja na Mabeja Nyiga. Timu zote mbili zizo. Sijui labda ndugu, tukianza hapo labda umfahamishe shabiki wetu majina kabla mechi ianze pale.
Asante kabisa. Safi kabisa. Kwa majina anajulikana kama Anton Ndoro ama MC Tingo.
Safi zaidi Anthony, alafu upande huu pia niko na mwenza hapa
Kwa majina ninaitwa Blaze Mawenge, ukipenda unaniita MC Bomba Sakata, na nipo ndani zaidi.
Bomba Sakata ako mjengoni bila shaka, asante sana. Na tutakuwa tunakuletea pilau njeri, yani kikwehu ndani, alafu pia Kiswahili, Kiingereza, kila lugha hapa ndani ya Samburu tunaita ni Samburu Community League. Bila shaka timu yetu tunasema we want to initiate resilience against drugs among the youth. Kwa hivyo tunataka kila kijana aweze kupambana na masuala ya madawa ya kulevya, yeye mwenyewe arike uki mwenye, arike mguka mwenye, arike bangi mwenye, kwa uwezo. Na mechi tayari bila shaka inakala inaanza na live kabisa upande watu wa Facebook Magwaya ndani live kuratu, na tayari naona jamaa zinabenya madumbo madumbo namba ndani ndani sana kuratu, alafu Juma Mungu namba live from 1 to 1 Bonje. Bila shaka uwe na utkarau maeneo ya kuratu konze unadimoka wambira matangazo na gapataze na maugana kalaze. Mechi tutakuwa tunaanza na ndugu yangu hapa mkono wa kushoto atatupatia utamu mechi ikianza.
Asante sana mtangazaji mwenza Magwaya.
Mwambie hivi asiongeze sauti kidogo.
Mimi nipo imara kabisa kusubiria kwa hamu na gamu mchezo huu ambao unaanza dakika chache zijazo. Haya basi, naona wachezaji wakijiandaa kuonyesha dhahiri shahiri kuwa mchezo huu uko tayari kabisa.
Unasikia nakatakata hiyo?
Sasa aina ongeze volume ya hii.
Na muongeze.
Alright.
Bado.
Ongeza
Muongeze kidogo. Ongeza kidogo na hiyo.
ganguni gago ganguni gangu ganguni gago.
Kidogo.
Haya mambo unataka unacheki ni ukaguzi wa players ambao unaendelea ndani ya uwanja. Team managers, coach Mdoe namuona ndani ya uwanja ambao anawakilisha Zigo, alafu upande mwingine ni Shaban Omar anajaribu kugonga gonga na makapteni za kwao kuna mambo ganda kalaze. Labda hii mechi ndugu yangu waweza zungumzia vipi, tutarajie lipi kipindi cha kwanza?
Safi kabisa mtangazaji mwenza Mr. Magwaya.
Hii game hii inaonekana ni game ambayo itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo utabiri wangu mimi ninaelekeza tu GG. Siwezi sema kwamba mshindi atakuwa nani hapa katika vipindi vyote viwili.
Nafikiri ulikuwa umemwambia kwamba huo si ubashiri, unataka ubashiri, wacha kuwekeza hapo.
Huo sio Bashiri, tunataka Bashiri mahiri kabisa, wenye tena sawia.
Mimi kwangu na Bashiri Zigo utabeba.
Haya, safi zaidi.
Asante.
Nawe mwenzangu hapo wasemaje hapo?
Mimi kwa utabiri wangu hizi timu ninazijua vizuri toka kitambo sana, lakini nikiangalia hivi ingawa mchezo huu kuna ugumu fulani, lakini kuna uzoefu.
Gaibu senya.
Unajua mimi ninaenda na uzoefu. Hawa Zigo Spurs wako na uzoefu na si rahisi sana kumwona Zigo amefika fainali na kumwona anacheza kizembe. Ndio maana ninawaita walamishaji sakafu, vile vile hawa Gaibo ninawaita wapinya pembeni, lakini kwa mtazamo wangu tu inaona kama kuna uwezekano mkubwa 56% Zigo kubeba.
Safi safi. Na pia kauli mbiu tunasema it's a kick to control my life. Yani hii ni moja ya pasi ambayo unazipiga ili uweze kuwa na uwezo wa kumiliki maisha yako mwenyewe, usitawaliwe na madawa. Sijui madawa nimezungumziwa tu mengi, naambiwa kuna watu ambao wanalewa, wanaendesha, wanalewa, wanapeleka mapikipiki na kadhalika na kadhalika. Labda tunaweza zungumzia vipi kwa shabiki kuhusiana na masuala ya utumizi wa madawa ya kulevya, kwa sababu yamekula maisha ya vijana, yamesambaratisha ndoa. Nimepigiwa simu nyingi sana, niache tu kweli yeye,
Hebu bado kidogo kwanza, ongea na mtangazaji mwenza hapa, kujibu alafu utapotea.
kweli yeye.
Kidogo tu Magwaya. Hiyo point ambayo umeongea sasa hivi kwamba umepigiwa simu sana na wamama.
Wana complain, wanasema majongoa yapandi mtungi, unaona sasa wananiita mimi na mimi niko yani niko na shughuli pia.
Je, wanasemaje? Wanasemaje? Allah, kwa sababu madawa eh? Wewe nafikiri tu unaonaje kweza hakuna lolote vile sababu
Wamemalizwa, lakini kwa sababu ukilewa, kwa mfano umetumia labda pombe, umeenda pombe saa 11 mpaka usiku, bibi anataka kuhudumiwa, itakuwaje pale? Ndio watu kama sisi tunapatikana, unaona sasa inakuwa ni noma.
kabisa. Kile kilio chako wewe unatumia gani? Sababu changu ni chai, wewe ni kipi kile?
Mimi situmii kileo, na ndio maana nimekuja hapa, kauli mbiu tukisema watu kama ni kulewa waleo kistaarabu, na kama ni kuacha waache wenyewe kwa kupenda, kwa sababu ya kujali maisha ya kesho na kujali maisha yao, kwa sababu ukiangalia madawa ama utumizi wa madawa huwa haulipi na hauna faida yoyote.
Kabisa.
Kwa hivyo hapa leo twapiga ngoma, lakini tukipiga ngoma twakanya juu ya madawa ya kulevya, twasema no to drugs.
Kabisa.
Na ndio kauli mbiu ya mtanange huu ambao ni Samburu Community League. Watu walikuja pamoja, tunazungumzia watu kama vile kuna ile kamati ile ambayo ilihusika zaidi katika kupanga na kuandaa masuala haya, nikizungumzia mwandalizi mkuu ambaye ni William Chitumbua Nduni, rafiki yangu mkubwa yule kutoka kule Zigo ambaye ndio chairman, alafu kuna Charles Chambeyu, jamaa mwingine tena rafiki yangu secretary, organizing secretary Salim Watuma, daktari huyu, treasurer Alfred Kombo ambaye pia ni secretary, alafu Hassan Chilingo ambaye ni member. Hii kamati imehusika zaidi kupanga hili jambo, kuona kwamba Samburu inaokoka kutokana na madawa ya kulevya.
Kabisa. Na hiyo tu ni kitu kingine nzuri sana, hasa kwa sababu ya vijana ambao wamejitwika mzigo wa ulevi. Unapata mtu anaendesha pikipiki anapata ajali, vitu kama hivyo. Na ukiangalia sana inatokana na ulevi, mtu amekunywa, amegubiwa pombe sana. Wengine kazi yao waangalii pikipiki ama barabara vizuri, kazi tu ni kutandika tandika ule mgukaa.
Naam.
Hiyo ndio pia inaendea mwisho wake, unapata mtu amepata ajali tu kwa sababu ya kutandika mgukaa wakati ambao haustahili. Hata mimi ingekuwa inaruhusiwa mambo kama haya, mambo ya mgukaa, basi tungeweka umri fulani kwamba ukifikia umri wa miaka 50 wewe ndio unaruhusiwa kutafuna mgukaa, kwa sababu vijana wafanye kazi. Ama unasemaje?
Kabisa kabisa. Na kokwe kuna chimwe wa kisi wona bana baye kwa sababu yekizi wona mbele mfunga chugita kumba jamaa kulangu kwa kutosha sime kilo box zima maana jachu tambula chugita, unaona sami ni kukoroga.
Ala.
So masuala ya mguka na masuala ya pombe ni masuala ambayo kama ni utumizi uwe wa kistaarabu, na ukitumia usiendeshe pikipiki.
Alafu Mr. Magwaya, umeuliza swali lakini Hujajibiwa vilivyo.
Huyu jamaa ni mkwepaji, kwani wewe wafikiria
Mimi mwanzo ninakuuliza tena swali, kwa sababu umesema wewe unapigiwa simu.
Simu nyingi
Hizi simu unapigiwa na wakina nani?
ni ajetu wakazatu.
Alafu wakikupigia pengine wanakuwa wanataka nini, ama hata kama cha wanataka unawajibu watapata ni kipi?
Kuna mwana watu watu ofisi namba, niko na tatizo la kuona sioni, na mambo shida uone nini, unaona?
Ukampa miwani ama
Akasema mimi nina tatizo sijaona mwanamume kwa wiki 7.
Hey!
Kweli yeye.
Hey! Isa na maana. Isa na maana.
Sasa nikamwambia, nikampatia dawa macho akaenda akajiona.
Aha, ukapatia dawa macho. Wajua ukisikia uchawi ndio kama huo. Yaani mtu anakuja kwako anakwambia sioni.
Maneno hayo.
Si shida ya kupata mwanaume. Kwa hiyo ndio maana wewe ni mganga wa kupeana wanaume.
Mimi ni daktari.
Wewe ni daktari. Daktari hasa tena.
Mimi ni daktari, Daktari Magwaya ndio mimi, lakini hiyo kazi ilinishinda kwa sababu nilikuja nikatibu mwanamke alikuwa anasema kuna hizi tunaziita breast, matiti madogo.
Kwa sababu gani? Mtezi, ndio.
Sasa unajua kama ni madogo katika ile vile nilivyofundishwa, ndio yanyonya yanakuwa makubwa.
Ala.
Nikayanyonya yakawa makubwa vizuri, unaona. Sasa akarudi tena akasema mimi yamekuwa makubwa, akaja akanishukuru, lakini akawa amekuja na mumewe anasema basi wewe daktari ni daktari wa kweli, kale wangu anangu atakajikala mabomu haya ngwa yule mtume wangu na yeye karibu maana unakabili.
Baada ya kuwa amekuwa makubwa sasa.
Mambo makubwa ndani ya Kasarani Stadium, mambo makubwa, mechi nzito, mashabiki 7,000 wanaujaza uwanja wa Kasarani Stadium.
Haya ni makubwa sana. Na ni ukweli uwanja umesheheni kabisa.
Vijana wa Ghaib FC wanapiga jaramba kweli kweli, jezi namba 10 pale anapasha misuli moto.
Fadhili, yule ni Fadhili.
Fadhili bila shaka,
Yule ninamuita fundi mpiga pembeni, anaitwa Fadhili Jira kabisa, hapa hapa kare tu, au sio? Yule ndo anawakilisha kitaa vile vile. Hapana sahau kabisa, ngoja nikujuze habari zenye pengine ulikuwa hujui. Hii timu ya Gaibu inahusisha mandugu watatu ndani ya kiwanja, kwa sababu tukianza na goalkeeper pale analinda chuma yule pile vile vile ni ndugu mmoja pamoja na Fadhili, na vile vile kuna Zakaria ambao mimi ninawahusisha ni ndugu mmoja toka mama yao mmoja, baba yao mmoja.
na Hasani vipi?
Walionaje swala kama hili?
Ni raha kwa sababu tumetazama hata kule Ulaya mandugu wanacheza pamoja na labda hata wakiwa timu pinzani na kuwa na furaha zaidi. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunatarajia na tunatarajia mechi nzito sana.
Wanajituma.
Wale ambao wanatazama mechi kutoka Saudi Arabia, wanatazama mechi kutoka Kitale, wanatazama mechi kutoka Mombasa. We are live and direct from Kasarani Stadium, kufanya kazi nzuri kweli kweli hapa. Kijana wangu fundi mitambo, fundi kamera, anahakikisha nakuletea picha za inati, picha nzuri kweli kweli hapa maeneo ya Kasarani.
Yani tuko live
Tuko live. Joseph Mito anasema vibandani kwa Bita yuko ndani. Unakumana vibandani
ndani kabisa.
Bado amesimanya kuko.
huko migombani
Aka kuna sije kufika.
kuna game kuko jigirwa na kufya tude bwana
Aye! Kwenda kutenda zira muno.
kweli ujigirwa kibimba
Aho.
Bado nikivi noma.
Yatsapenje.
kabisa. Mechi hii ni nzito jameni, na ukiangalia masuala ambayo yanaendelea, ukaguzi na kadhalika na kadhalika, kunaonekana hapa tutaona mtanange wa hali ya juu kweli kweli hapa.
Basi lakini hapa kuna mabadiliko limefanya mapema kabla mpira uanze. Namuona kuna mchezaji katoka kazama ndani, mchezaji jezi namba 2 ambaye ni Mabeja Liga. Vile vile mimi sijamuona katika kikosi cha kwanza, hadi kama akatoa mtu kaingia.
Okay.
Sijatazama vizuri nikajua ni jezi namba ngapi katoka nje kazama ndani Mabeja, lakini kuna mtu kadondoka nje.
Haya, safi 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 zaidi. Wanazidi kunoga madumu madumu, wanazidi kuleta za kwao. Unakupa mazo zaidi Zigo Spurs, vijana wazito. Hii Zigo inatoka wapi lakini?
Hii zigo inatoka sehemu moja inajulikana kama Marondo ambayo ipo tu hii Samburu Chengoni wodi.
Kundu Kajembe ameingia namba 2 Mabeja.
Haya basi, bila kupoteza muda, ngoja ninakupatia saba za mwanzo makaripia Mr. Mabaya.
Twende nalo baba.
Haya, unaanza moja kwa moja rojo, golikipa anamfikia Wazigo Stars ndio wanaanza.
Jembe kwa jembe kwa jembe.
Jezi nambari 11 ambaye ni Rama.
Anapatia jezi nambari 4 nyuma kabisa. Haya, bado hao ni Zigo wanamiliki mpira. Haya, mpira ni wa kurushwa, wanarusha Zigo Spurs, anarusha rojo rojo huku, anaanza kukosa mpira, anachukua bado ni Zigo. Haya, Zigo pembeni, anaruka moja kusafi, lakini inakuwa mrefu sana, anashindwa kufikia mshambuliaji huyu wa Zigo Spurs ambaye kavalia jezi namba 12 vile vile.
Mabega jezi mbili.
Kuna mwenye kavalia jezi namba 7, hapana sahau jezi namba 7 kwa ndugu yake ni mchezaji vivyo hivyo kwa upande wa Zigo Spurs.
Azungumzia huu Rogers.
Anaitwa Miranda. Haya, anachukua Fadhili. Fadhili mfinya pembeni huyo ambaye ni mchezaji mzuri kabisa. Mimi kama mimi namuorodhesha mchezaji bora wa Samburu Chegoni wale mpira kwa mwili, goalkeeper anachukua, anasema goli yake, anaanza rojo rojo huku, bado inakatwa, wanachukua Zigo. Haya, jezi namba 10 apiga miondoko, lakini wapi, mpira kwa mwili ndio unatoka nje na kuwa wa kurushwa kwa pande hii ya Ghaib. Haya, anachukua mpira anarusha huku, anatuliza vizuri jezi namba 12. Haya, anakimbia pembeni huku, mchezaji wa Zigo Spurs, Zigo kona. Haya, Zigo wanapata kona ya kwanza mchezaji. Msikilizaji, ngoja nikuulize swali moja tu, mtangazaji mwenza. Ni dakika chache tu mpira umeanza, na vile vile naona mpira wa pembeni utapigwa.
Wale mashabiki wa kule wasonge nyuma. Wale mashabiki wa kule.
Haya, mashabiki ambao wako upande huo mwingine wa uwanja tunaomba wasonge nyuma, msonge nyuma step mbili tafadhali, kabla tujatuma wale vijana wetu pamoja na chifu, tafadhali tusonge nyuma.
Hakika unaonaje?
Mpira hujatulia, lakini tunaona wamefaidika Zigo Spurs, wamepata ule mpira tunauita kiduruma, mpira wa temo, temo yatu
Ni vizuri kabisa unaelimisha wale wasiojua kiduruma.
ama Kiswahili unauita mpira wa kufa. Tupe bao hilo
Haya, analeta kwenye bado inakoswa pale Ghaib. Haya, wanaondoa mpira ule, mpira kwa wingi unatoka nje. Yaani bahati nzuri na ni iliyoje, yaani kizidi kushukuru viongozi wa Kwale County ama jimbo la Kwale kwa kufanya ukarabati wa uwanja huu na kuupanua. Basi mimi naichukulia kama ni swala lililo bora sana, na hapa kwa bole hapo. Unaonaje Mr. Magwaya?
Kabisa, na nafikiri pia amezungumza village admin yule, nimemsahau jina kidogo, lakini ni kwamba Hassan Nyai, ni kwamba Kwale County imefanya kazi kubwa.
Hassan Nyayo.
Ukiangalia kila wodi wameweka kiwanja kama hiki kati ya wodi 20, na tunasema heko kwa usimamizi wa kaunti ya Kwale, wametuletea burudani nyumbani kabisa.
Haya, mpira unaanza huku, anatuliza. Haya, Zigo wanasatoka, kipa anachukua mpira ule, anasema chakula changu na ninatolea nacho.
Toa Hasani yule jezi namba 99.
Anaitwa Sani ndugu na Fadhili kama wale madogo, anaanza rojo rojo kuja katikati hapa, anakosa, anachukua mchezaji wa Ghaib, anatulia, anachega, anasatuka, jezi namba 6 huyo. Haya, anachukua Fadhili, piga pembeni huyo, anapeleka rojo rojo pembeni, kosa goli ile. Haya basi, wanakimbizwa kama pikipiki ya kuibwa hawa vijana wa Zigo Spurs. Kwa pia wekao msikilizaji, kwa sababu ya bora golikipa mlinda mlango yule namuona amelala chini,
Amezidiwa, nafikiri amecheza visivyo Jumaa, bila shaka gozogozo yule jezi namba 16 kule amecheza visivyo, amemkaribia goalkeeper kwake nyumbani, anamtandika vibaya tu kwa ubaya, lakini nafikiri referee atafanya uamuzi wa busara kuona goalkeeper anakuwa salama pale. Alafu tuone mambo anakuwa vipi.
ati anaitwa Gozo Gozo, kwani anatoka huyo, anatoka Greece, anatoka wapi?
Gozo gozo yule jezi
Gozo Gozo.
hawa wachezaji wa Ghaib hawa majina kweli kweli.
Gozo Gozo ndio ni yule jezi namba 9 ama yupi? Gozo Gozo ya jezi namba 16.
Jezi namba 16 yule.
Huyu jamani namjua vizuri, ni hatari kubwa.
Kabisa.
Yule ni hatari kubwa. Juzi aliwakimbiza vijana wa Kinagoni almanusura kuinua mikono. Haya, mpira ule wa ikabu anaanza vizuri, beki msarabu yule wa pande ya Zigo. Haya, anaanza rojo rojo huku, anakimbiza ni anaokoa.
Haya, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, mpira unarusha
Msee, kama dakika ngapi sasa?
Basi
kuelekea pande ya Zigo, kuelekea pande ya Gaibu, msikilizaji. Haya, bado anaanza Zigo, jezi namba 10 anapikicha, anachenga kwanza, inakataa, bado Zigo na gani? Haya, Gaibu na mpira, chukua kijana mdogo huyu, jezi namba 9 upande wa Gaibu, anatembea vizuri lakini kazidiwa, anachukua bado, anachukua Zigo, jezi namba 16, mpira kwa mwingi unatoka nje, penzi msikilizaji.
amani.
Basi vivyo hivyo linaweza kumkabidhi mwenzangu usukani huu ili aweze kuwaletea moja kwa moja mechi hii, kwa sababu watangazaji tuko watatu.
Haya, safi sana, asante sana. Bila shaka ndugu yangu, fanya kazi safi kweli kweli. Unaona ngoma bila shaka ni Bati. Bati ni mabeja yuli, piga safi kukumbere kwa Rogers. Rogers unaimwaga lakini na Rema anawana vijana wangu wa Zigo. Zigo anapanda jezi namba 14 yuyu ni Rama. Unaila pauzo zaidi Bati. Cheza Bati, cheza na Rogers. Katikati Mbaruku, Mbaruku unaimwaga kwa Rogers. Namna yani jezi namba 6 kuku unabisha unatisha kweli kweli. Atman Beja unaye anamsakama anamzidi anamgura panga Zomiro namna yani unachenga na kira lakini cheze wa visivyo refa unambaze unambani hali ya ngoma offside bila shaka.
Piga pembeni, anaitwa Fadhili huyo.
Fadhili yule. Haya, Zigo anaanza piga gamba safi bila shaka baba Ali Bagala. Haya, badilika, piga nyala muri katikati kumbele, lakini anajibu Gaib. Gaibu na Yusa niani ni Rama. Rama takula Rogers. Rogers piga kwa jamaa kwengu Fadhili. Fadhili unazidi wa maarifa anawala ni Zigo Spurs. Zigo Spurs. Zigo. Toto nimebeba zigo hilo. Jezi namba 11 unamwea Ramadhan Kombo, fanya kazi safi. Unacheza haraka haraka jamaa kwangu kuku. Lakini anawala kahiri Gaib. Gaib na kwa Rogers. Rogers unazidiwa, unapewa kalaungi, unakalani wa kurusha, faida ni ya Zigo Spurs. Unacheza haraka haraka mwana Zigo Spurs. Juma mwana jirani inapigwa lakini ina kara nyingi, goal kick. Nafikiri kwa sasa mpira umetulia na vijana wa Zigo ni kama sijui wamewazidi hawa ama mambo yakoje mwenzangu?
Itakuwa ni kitu cha kustajabisha kwa sababu kwanza tunaelewa mimi ni kuwa uga huu uko karibu sana na uga wachezaji wa Gaibu. Sio ni kitu cha kustajabisha kuona wachezaji wa Zigo wakitamba sana katika kiwanja hiki. Ni kweli wamezidiwa wachezaji wa Gaibu. Na vile vile naona wakicheza ni kama hawataki, kama wanataka, sijui shida iko wapi, lakini ngoja tuone uamuzi kwa dakika 90.
Haya, safi. Jamaa pangu wala tunamwona wote naona mziwe Rama unamwamoka na hurira mweneho ni hali ya ngoma, unatakula ushindi bila shaka, unatakula mambo vyondokala, maana unamanya mshindi unakala unaoka na hii hazima, unakala unaoka na hii hazima la shilingi 40,000 cash price pamoja na jezi, kikombe na mipira mihango. Unamwamba nduguye tafadhali hurira ngoma ichezwe. Haya, unakala cheki mambo na karaza, anaanza kuratu Gaib jezi namba 16 yuyu jamaa pangu bila shaka Zakaria badilika Reha anazigwa na Rema, piga nyala mkuku bora wende unarehewa, lakini jamaa acheza wa visivyo rifaru nambani hali ya ngoma inde ninaro inapigwa jamaa kweho Zigo anapata nafasi, is 2 against 3, unakona check kuna crosses pauta zaidi na wala jezi namba 7 piga, lakini unapenta membe kwa kirapo namna yani unayaza mpira.
Kuna mchezaji kalala chini, mtangazaji mwenza upande wa Zigo Spurs, sijajua kama ni jezi nambari ngapi, lakini kuna
Nafikiri
Nema.
mchezaji kalala chini.
ni Neema yule jezi namba 15, Neema Juma, kijana ambaye ana uzoefu tu wa haja na nimemkubali siku nyingi. Nafikiri first aid andakalana henzwa. Rashid Ali Mazuri anatizama ngoma live from Malindi, asante sana. Endelea kuweka comments zako, ubashiri wako, ngoma inapigwa Ghaib FC na Zigo FC. Haya, jamaa na bola Neema Juma anaanza kahiri Vijana Gaib, lakini anarema, anaitosa Zigo Spurs, anaanza ngoma Zigo, Zigo unaiwala jamaa pangu, gozo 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 gozo, unaipiga pauta zaidi anawala, lakini awao jezi namba 15 unaiwala kahiri jamaa pangu kela pote, lakini anarema, ana Zigo. Haya, anaanza pauzo Anthony Nyanje, Anthony Nyanje. Haya, Atman Beja bila shaka, not Anthony, Atman Beja jezi namba 6. Unakala undi unakala wa kurushwa, unarushwa ni jamaa pangu Juma mwana jirani, unarusha haraka haraka, unaiwala kwa gamba hizo jamaa pangu, unaenda jezi namba 10 Ali, bila shaka Ali Ruwa, unaimaga, unajibu kwa kichwa mana guy goalkeeper yunakola team referee yunamoka na cheza ngomayo goalkeeper anaanza haraka haraka guy.
Mtangazaji mwenza, hawa wachezaji wa Gaibu ni kama wanawakaribisha sana huku nyuma hawa vijana wa Zigo Spurs, na ninaona huyu jezi namba 10 si mchezaji wa kuachwa hivi hivi, na ni kama wanamwandareti.
Naam.
Sijui unalionelaje swala hili.
Haya, kabla nikujibu unapata nafasi Gaib jezi namba 16 yuyu Ken Laporte. Laporte unaimaga goalkeeper Dida Hamis. Dida Hamis. Unahakikisha unawala ngome yatu na unaianza pauzo zaidi reha mbele kuku. Haya. Haya, anasongera Zigo pole pole, referee unambaisa handball. Haya, wakati huo nakalana na pasi kwa jamaa wa pangu akalonda hupa maneno vyogarivyo. Naona ni offside Pasami
Marefari. Yamba marefari na nani?
Safi safi kabisa sadaka hapa, mambo kama vile yanavyoendelea. Refari hapa katikati ya uwanja huyu akijulikana kwa jina Rashid Changoka, akiinua mkono wake wa kulia kuashiria kwamba ilikuwa ni mpira wa kikapu. Anachukua haraka haraka Zigo kwa mbele, utafuta yule anaingia pale ni amani nani huyo, jezi 11 anaingia Wanabisha, anajaribu kukata, inakataa katikati hapa, jezi namba 7 Zigo wanabisha, bado Zigo anakata, inakubali, anazuiwa pale na defender maridadi huyo, kwa juu kwa juu, wanaingia wapi? Gaibu anajaribu kuondoa mpira ule pale, Gaibu ya kule mbele haraka haraka huku ili waweze kusaidia tu hawa jamaa kutoka kule walizopata mpira mzidi huyo mchezaji namba 6 mgongoni, kutoka kule Zigo hapa. Namba 6 mgongoni anajulikana kwa jina Athumani Meja. Haraka haraka kula kurusha, wanachukua hawa ni Gaibu. Gaibu piga kule mbele, akimtafuta yule mtu mzima aliyekula kashiba. Anaingia kule na wacha mpira ule maridadi, wanabisha hawa. Anaingia Gaibu. Bisha ya kule pekecha pekecha kini wapi? Anakatwa makali huyo. Anaitwa jamaa mtu mzima kala kashiba huyo. Kutoka kule Gaibu Zigo. Akaondoa katika sehemu ile ya kutisha. Meja Chiboya katikati uwanja, piga mpira kule juu kwa juu, katika tunachukua tena huyo jezi namba 16 kutoka kule upande wa Gaibu, anajulikana kwa jina haraka haraka hapa. Toka katikati, lakini wanachukua hapo, wanaingia wanabisha hawa, wanajiita Zigo. Kipenga kinapulizwa pale na mrefari huyo katikati ya uwanja akisema kibendera kiko juu ya hewa, ishara kwamba alikuwa amejenga kibanda katika ardhi ya wenyewe. Haraka haraka hawa ni Gaibu
kabisa kabisa. Nafikiri nafasi Gaiba kalazipata lakini akaiaza jamaa kala, yani nafasi uzipata marigize unachelewa.
kabisa.
Unaona mtu kama Zamino ukipata nafasi yatu kala tikosa. Kala tikosa kabisa yani. Kwanza kuna msana wangu basa murwa kuza nikerata kopakwe. Kuna mama baadhi sikire nyumbani zikire tototo.
Hai.
Na mtandika ngumi mwanga kimvunza tsingo kimla bandirisha ni kimya na mkewe chumbani kinzanzo.
Baba kweli.
Baba
Wewe ni hatari.
kweli yenye.
Haya, wanachukua wanaondoa katika ile sehemu ya hatari. Hawa wanajulikana kama Zigo, wanaenda juu ya hewa pale Gaibu, defender huyo, piga kule mbele kabisa kutafuta huyo mchezaji kule chini kabisa, wale ni Gaibu. Chukua Gaibu katikati uwanja, jezi namba 8 huyo anajulikana kwa jina Barogo, anafanya maneno na chini pale, inakuwa ni mpira wa ikabu huu.
Kuelekea katika lango lile la Zigo. Piga haraka haraka kule, wanakuta kule pekee kule shauri Fadhili. Fadhili jeza wote sarengi ya yoma. Kama neno kule lakini wapi? Anazuia kwa mguu wake kulia kule Fadhili. Fadhili Gaibu anabisha hawa. Fadhili haraka haraka kule anawekwa chini. Bado anasema tuendelee mchezo huu, advantage kwake. Bado yuko chini hapa Fadhili. Wanakwenda kwa anaamka na ule mchezo ule katika ile upande wa hatari wa lile Zigo. Kwa kweli wamebana wakabanika hawa Zigo.
Na Fadhili ni moto wa koti mbali akishirikiana pale na Di Maria jezi namba 9 bila shaka.
Kabisa. Tisa.
Gaibu hii ni hatari hii. Hii gaibu hii inatisha hii.
Mimi itabidi nibadilishe kwa sasa nikiona mambo ni kama haya. Tarudi upande wa Gaibu hapa. Haya, haraka haraka wanarusha. Naingia Gaibu kuondoka katika sehemu ya hatari pale katika uwanja pale Lizigo. Anachukua maridadi, pekecha pekecha na kwa chini, refa anapuliza kipenga ishara kwamba mpira wa ikabu ule. Faida ya wanazigo. Anaweka pale, anagusa mkono wake kulia yule kuweka vizuri mpira, piga piga kule mbele watafuta wale wanazigo. Anaingia wanabisha kule chini kabisa, Lizigo moja ndio kama Ramadhani Kombo, juu kwa juu nini? Wanaingia wana Lizigo, Zigo piga ni kwa mguu nini, kwenda kule juu kwa juu, pekecha nje. Goal kick hiyo.
Na nafikiri cho kilicho baba mweneo ni ukalayani hapa hawa jamaa wametoshana nguvu.
Kabisa.
Yende betsana kwanza, yende rauka, yani wangu vurimarauka. Ukifanya blanda unazidiwa na hiyo hiyo blanda yako.
Kabisa.
Jamaa yani they deserve to be in the final.
Kule Uingereza wanafananisha jamaa Zigo kama na timu gani vile?
Hii Zigo hii nikiangalia sana hii ni Tottenham Hotspur. Alafu hii ni Arsenal.
Hiyo nimejua kwamba sababu ni shabiki wa Arsenal ilikosa wapata kipato wanajaibu. Asante. Kule nyuma kabisa goalkeeper yule kutoka kule Zigo ili kwa jina Dida Hamisa anaweka pale goal kick ile. Faida ya wana Zigo. Haraka haraka yule defender pale julikana kwa jina Beja Chiboya, rudi nyuma hatua tatu, wapiga mpira kumfikisha katikati ya uwanja. Wanaruka kule juu kabisa, maridadi wanagaibu, wanachukua jua hewa, wanaingia wale Zigo. Zigo, Zigo piga kule mbele kabisa, haraka haraka yule Zigo kumtafuta mtu mzima Ali Bagala. Ali Bagala anasonga na mpira. Ali Bagala nini anakwenda kile wapi? Tunaondolewa na Fadhili. Huyu Fadhili anacheza roli tamu sana kule mbele, utampata kurudi nyuma yupo. Wanaingia hawa.
Yaani unapanda na kuterera za mimi yani.
Safi, unapanda kutoka wapi?
Unapanda unaterera, unapanda unaterera.
Wapi?
Na mimi nadima kukia sana wewe kupanda na kuterera, napanda na terera, napanda na terera.
Wapi? Wapi? Mbona tena kupanda wapi? Kitandani. Haya, anachukua wale katikati ya uwanja hao pekee wanazigo. Piga kule kutafuta jezi namba 16 huyo. Anaingia Zigo. Kisha wapi anabana kubanika hapa, lakini mtoto kwa mwingine anatoka nje hapa kwa kurusha kuelekea katika lango lile. Wanazigo. Hawa ni Gaibu, jezi 15 huyo amebeba mpira kupima uzani, kuangalia nitautwika wapi ule ili tu tupate at least kabao kule mbele. Haraka haraka. Anafanya maneno huyu julikana kwa jina Bati, rusha inachukuliwa jezi namba 8 kuja kule mbele. Wapi rahisi golikipa anatoka anachukua, anasema chakula cha kwangu hiki. Napata Mr. Tambeyo hapa hata hawezi kusumba, ametulia katika kiti akiangalia mchezo huu. Huyu jamaa ambaye amefanya bidii akaandaa mchuano huu pia vile vile ni referee. Mambo anayamanya tunavyojua. Piga kule katika wanaingia wanazigo kule mbele. Chukua ile namba 10 pale. Wapi? Kisigino kitamu neema. Piga kule.
Yeye ni Zigo Spurs. Yeye ni Zigo Spurs. Zigo anatengeza shughuli mizo, anawala manadi yanga yezi wenye msikitini, anamchemshira maji gamoho, anamutianago badala ya kumsaka mihaso vironda vya maji gamoho anavisaka mataka. Zigo Spurs 1 Ghaib FC nil. Fanya kazi safi kweli kweli, fanya kazi safi kweli kweli.
Mfungaji nani yule?
Baba jezi namba 11 pamoja na jamaa kwangu bila shaka, jamaa kwangu bila shaka jezi namba 16 jamaa kwangu bila shaka fanya kazi mbizo. Hii ni Zigo Spurs.
Hapa nikiwa na chakula kuangalia vile mambo yanaenda, wale wanaziko wamepata nafasi ya wazi.
Akapeana pasi maridadi, wanajulikana kwa jina Athmani Beja. Kwake Alirua naye hakucheka kivyovyote bila goalkeeper. Wakapata bao la kwanza katikati, mpira unaanza haraka haraka, wanachukua hao wana Gaibu kule mbele yake mtafuta mtu mzima kwenye jezi namba 7, wanabisha wana Gaibu toka mguu kwa maneno, lakini wapi, wanachukua hao ni Zigo ndio katika sehemu hatari huko juu kabisa, pekecha pekecha pale jezi namba 6 huyo, piga kule Beja, wapi, katikati jezi namba 8 Gaibu anaingia Fadhili, anajaribu wake lakini anakataa, piga kule katikati uwanja hawa ni Zigo pekecha anazuia jamaa Gaibu, wanaingia hapa dakika takriban dakika 23 hivi wanaingia hawa ni wana Gaibu, piga kichwa kitamu onyesha kule juu, lakini tayari alikuwa ameshajenga kibanda katika ardhi ya SGR hapa. Matokeo yake utayajua tu pale utakapovunjiwa nyumba yako na mwenyewe kuishia jela kula maharage. Ama wasemaje rafiki yangu Magwaya?
Kabisa kabisa. Hii ni sawa na mishimoko. Umala likoni yosho ndakajenge. Wow.
Wanabisha, wanaingia, piga kule tamu kabisa kichwa, lakini wapi? Haya, endelea rafiki yangu, nikibadilisha betri
Nachunge naye. Nachunge naye bila shaka. Nachunge naye huyu jamaa kwangu. Alirua. Alirua unatisha. Unampa kazi ya ziada Rama jezi namba 18. Vijana Agaib. Vijana Agaib ana matata jamaa anacheza haraka haraka lakini anacheza voro. Unambonda fundishwa ni vijana Agaib. Referee wa katikati ya uwanja bila shaka Kateka. Kana matani kweli kweli unamwona Rashid Changoka. Center referee wa Kuriwa. Haya. Anaanza Gaib goalkeeper henda Masiara kwa golini lakini unaenda piga nyala mkuku. Hawa Gaibu ni kama wanajitafuta sana, wanacheza na kifua.
kabisa.
Lakini wanajituma, unamanya heza heza ndio itengeza yo maneno. Temu chemwe bakwanze kumira kila mbinu.
Izabika.
Lakini pia wamechanganywa. Alafu hii wingi hii bonge moja la hatari sana hii.
Kabisa kabisa.
Unachezwa kuku tu.
Uzu urugugu.
Hawa vijana Ramadhan Kombo na Athman Beja anafanya kazi tana sana kuku pande huu.
Haya. Wanaingia hawa, piga ndefu kule juu, ruka kichwa maridadi, lakini goalkeeper kule Wagaibu wanasema nimetulia, chakula cha kwangu, achukua mpira utadhani kima juu ya kunazi. Haraka haraka piga kule mbele, wanachukua hawa, baadaye alikosa ile, piga kisigino lakini anakikosa. Wanaingia katika uwanja hawa ni wanazigo, jezi 12 anakata maridadi, inakubali, lakini wanazigo wanagaibu wanasema sisi tupo, huwezi kuchezea hapa. Kana kwamba sisi watoto wadogo. Goalkeeper yule julikana kama Dida anachukua mpira, upima nguvu, kuangalia uwanja wapi, haraka haraka, piga kule, omeza kule juu hewani, piga kule kichwa kitamu kule kusaidia, lakini wapi nakuwa unatoka nje. Faida ya wana Gaibu. Wacha nipige pasi tamu kabisa, nikimwachia rafiki yangu mtangazaji mwenza huyu julikana kama Magwaya ndani kabisa.
Safi kabisa.
Ukitangaza zile sikiza tuli zako pale uweze kuwajuza nasi tuweze kuchukua ili mambo yawe mzuri. Karibu ndugu yangu.
Haya, asante sana. Bila shaka sikiza tune, una dial to star 811 star 457 hash. Ukidial hiyo star 811 star 457 hash, ukiza meza ya tangazaji unakala unakubandika credit ya bure, alafu unakala pia unakupa jezi safi. Tutachagua mshindi baada ya mechi hii. Una dial star 811 star 457 hash, unapata sikiza tune moja safi ya Magwaya ndani, alafu kila atakayeweka sikiza tune atakuwa anakula credit ya bure, na pia tutachagua mmoja wao tumpe jezi safi kama hii ambayo nimeitinga hapa kwa hisani ya Villa Park. Kwa hivyo hilo swala utalishughulikia. Kila mmoja atakayeweka sikiza tune leo tutakuwa tunampatia free airtime. Kwa hivyo kwanza weke sikiza tune star 811 star 457 hash, alafu atakuwa anakula maneno. Lakini nilikuwa nataka nikuulize kipi ambacho Gaibu wanaweza kifanya kwa sasa wakabadilisha ukuta wa matokeo?
Ndio rafiki yangu.
Kipi ambacho unaweza washauri Gaibu akifanya kwa sasa?
Kwangu upande kwangu ni kwamba katikati pale pamepotea.
Ushirikiano wa namba 6, 8 na 10 umepotea kabisa. Ndiposa wanafanya wale madefenda wao kule wapate kazi kuzuia hawa vijana wa Zigo. Kwa hivyo kama katikati pale ile mili ikitengenezwa vizuri, basi mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi upande wao na kuhimili ngoma hii hata kupata bao na kusawazisha.
Na labda hapa mwenzangu nafikiria ni kipi ambacho Ghaib wanaweza wakafanya ili ukuta wa matokeo ubadilike.
Mimi toka mapema sana nilikuwa nishaangazia hii timu ya Zigo na kuweza kukwambia hawa ni wachezaji wengine wenye uzoefu zaidi. Basi chenye wanastahili kufanya wachezaji wa Ghaib ama yule kochi wa Ghaib ni kuweza kudhibiti katika kiungo cha katikati na kuweka thabiti zaidi ili kuwazuia wachezaji hawa wakina huyu Ramadhan, huyu jezi namba 11 na vilevile huyu jezi nambari 10 analeta shida sana.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu nafikiria Di Maria kidogo kazidiwa pale mbele, na kama ushindi wanaohitaji Ghaib kupata, wajaribu kugawanya ama ku open up zile wings, wajaribu kumtumia Gozogozo, wajaribu kumtumia Rogers pamoja na yule Fadhili, lakini ajaribu kwamba atembei pale katikati, kwa sababu ukiangalia pale katikati Neema Juma, vijana Neema Juma na Bembe Chiboya wanawazidi, alafu pia yule Juma Mwananjirani anajaribu kubana sana uwanja. Sasa inakuwa ni tatizo kwa yule jezi namba 9 ambaye ni Di Maria kupenya pale. Kwa hivyo inakuwa yani kubana kwa Zigo kumezidi sana. Zigo wamebana, wanacheza na mabeki watatu pale katikati, alafu yule saba wao ambaye ni Ali Bagada ndio ana fall zaidi kule, anazuia ile wingi ya mkono wa kulia. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo linafaa kufanyika, wajaribu kuifungua pia nao Ghaib pia vile vile wakifungua hawa jamaa itabidi hapa katikati, yani pale wanapozuia defense ibomoke, ikibomoka huenda wakapata bao la kushtukiza.
Kuna mchezaji hapo chini.
Lakini
Ndio maana nakwambia hawa wachezaji wa Zigo Spurs ni wachezaji wazuri mno, ndio maana wanatumia sana pembeni badala ya kutumia katikati, kwa sababu siku zote mchezo ukiwa unatumia kutembea na katikati, basi utakuwa unatumia kifua, lakini ukitumia pembeni, basi inakuwa mchezo rahisi.
naam, na ukiangalia Ghaib ndio wanatumia katikati sana na haitembei, imekataa. Kwa hivyo kama wanaweza kubadili mchezo, wacheze na pembeni, mimi nafikiria matokeo tutapata, kwa sababu timu ya Ghaib ni timu safi sana, wanapanga ngoma vizuri, cheza nyuma kule Zakaria. Haya, Ken Laporte bila shaka, Maga Fauzo kwa Gozo, Gozo takula kupigira ria katikati kuku badilika, takula Fadhili, Fadhili ikachisa freshi, unailavya inakubali. Haya, Rogers, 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 Rogers ria katikati, lakini inatoswa ni mabeki Zigo Spurs. Refari ambazo na Rema anawakairi jezi namba 15 yuyu bila shaka refari Nambaze offside. Nafikiri wametusikiliza kwa sababu Rogers amefungua ikakubali ikampata kapiga vyenga vya kuhesabu pale na ikaweza.
Wanatupata
Anapata nafasi nyingine, piga tobo, lakini
mchezaji kama yule anastahili atolewe benchi mpaka awe mkubwa.
offside, offside.
Ile ni offside.
Ile refaria singeonyesha ile, tungetumia VAR hapa hapa, kwa sababu hapa mechi iko live.
Tuko live.
Tungepiga marege hapa tukamwambia jamaa kwangu hapa airudishe, refari aitazame ile, ingekataliwa ile, jamaa amezidi.
Bwana, najua siku zote mchezo wa kandanda ni kufungua na kupeana. Ukikataa kufungua na kupeana, huo si mchezo wa kandanda. Ndio maana wamekubali kufungua na kugawa pia hao wachezaji wa Ghaib. Na sasa hivi naona mambo ni vizuri.
Haya, cheza mbele zaidi kuratu. Jamaa kwangu bila shaka Ghaib Maga Pauzo cheza nani bila shaka Fadhili unemaga Rogers unaona ngoma lakini inamzidi maarifa goalkeeper Dida Hamis fanya kazi ya ziada. Nafikiri wakimtumia Rogers vizuri mambo huenda akabadilika.
Huyu mchezaji Rogers huyu ni mchezaji mzuri sana, sijui ni kwa nini wanashindwa kumtumia na kuweza kupeleka matulinga pale na kupata magoli.
Ni bonge la hatari.
Haya,
Mchezaji mzuri tu.
safi sana huyu. Haya, unaimwaga bila shaka katikati, anawala Zigo Rogers, piga safi, sigi safi, unajaribu na kahala. Anazidiwa. Maye vino, maye shaka, maye vino, maye vino tangazi miwe. Unakala unji bila shaka. Unakala wa kurushwa. Dakika zinatoka 30 za mchezo, dakika 30 za mchezo zinatoka. Anapata nafasi, piga bicycle kick safi kweli kweli, nakana piga mimi tunaruni kwa kwenu. Unaimwaga inarema. Dakika 30 za mchezo zimetamatika ndugu yangu, nitakuwa nakupa pasi kwa sasa uweze kutupa burudani, lakini tuzizungumzie vipi dakika 30 za kwanza, kwa sababu mpira ni 90, first 30, second 30 na third 30. Unazungumzia vipi?
Hizi dakika 30 za mchezo zenye zimedondoka zimekuwa dakika 30 na kipindi kigumu kwa upande wa timu moja ambayo ni timu ya Ghaib.
Haya, nafasi alipata Kahiri, unavenya Fadhili, Fadhili kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi kweli kweli baba. Yaani unapiga kilo mbele unapeta membemba bila shaka. Namna yani, namna yani.
Basi ule mchezaji Fadhili ndio mchezaji mwenye alikuwa anakwambia yule ni mchezaji mwingine, mchezaji mzuri, lakini licha ya uchezaji mzuri wote hajakubali.
Yaani bahati haijakubali, bahati imekataa.
Yule kidosho bahati hajamwachia kifua, hajamtuliza. Haya, anakwenda anadondoka Mabeja, anakwenda Mabeja pembeni, mpira kwa mwingine unatoka nje, unatoka nje.
Na wataadhibiwa vile vile, wajua ile atajutia ile Fadhili.
Haya, Mwabeja anarusha rojo rojo huko. Haya, bado wenye wanamiliki mpira huu ni vijana wa Ghaib. Piga mbele pembeni, huku anatafuta Fadhili Zakaria, anagawa na kijana huyu bado. Haya, hawa vijana wa Ghaib ni kweli wamejaa hapa katikati, lakini mafanikio bado. Wazungumziaje swala hili Mr.
Anafikiri mafanikio atayapata.
Magwaya?
Fadhili anajituma zaidi. Yule namba 9, vile ambavyo kwa tumemzungumzia, namuona anarudi, anakuja deep, alafu anamfanya yule jezi na yule namba 10 ambaye ni Fadhili, anamfanya anafanya nini?
Haya, anakwenda barabara, tesa wa kwanza hata wa pili, anazidi kudondoka huku, anakwenda Mr.
Anapata nafasi.
Nyiga, tesa wa kwanza, anakubali, anapiga pembeni. Haya, analamisha sakafu yeye pale, chukua wachezaji wa Zigo, kuna ikabu maelekezo.
Hapa kuna ndovu kumla mwanawe ndugu yangu.
Haya, bado sijaelewa nini kinaendelea katikati ya uwanja. Mpira umeachwa kwa Fadhili, Fadhili anatoka kosa hatari.
Anafikiri
Haya, penzi msikilizaji, Fadhili anakosa.
kavyare na bahati.
Haya, hii basi, wajua ni makosa sana mkiwa mko nyuma, alafu uweze kupoteza nafasi kama zile. Katika uzoefu wako wa kutazama mpira kama huu, alafu upoteze nafasi kama zile zile enzi zako, sababu nilisikia wakizungumzia sana masala ya kupata na kuweka, kupata na kushuka.
Naam.
Unazungumziaje swala kama lile, wako nyuma na bado wanapoteza nafasi za wazi?
Mimi nilikuwa nikicheza beki wa kulipwa wa kupanda na kushuka, jezi namba 3 mgongoni enzi zile. Yaani nilikuwa nacheza Kimako Talonto, ki James yule wa Chelsea, Kiwambi Saka, na nilikuwa nikiona washambulizi wamezidiwa, anapanda mwenye.
Alafu kipando na shuka tena,
Nikipanda nafunga alafu nashuka.
anakegeza pembeni, wanapata wachezaji wa Zigo.
Offside
Offside.
tena ya haki hii nimeshaiona hata mimi huku.
Kajenga kibanda katika ardhi ya SGR. Hata punda hakuna kuvuka, jenga kibanda namna gani?
Nija kujenga kibanda kile ndani sambu zimo ndani.
Shemwe na akawe nyamu.
Mchezaji nambari 14. Hawa vijana wa Gaibu hawajambembeleza vizuri Kidosho Bahati na kuweza kutuliza kwa kifua, ndio maana na wakataa kataa na kuangalia tu. Haya, mpira wa bado anachukua Di Maria, anaanza vizuri. Jezi nambari 7 Rogers anatuliza neno
Niambia. Vipi?
piga roba, lakini bado.
Karibu.
Haya, Kanawa,
Ha.
mchezaji yule Kanawa, jua ni mchezaji gani, lakini Kanawa. Hiyo basi ni ikabu kuelekezwa upande wa Zigo Spurs.
Watele mu.
Haya,
Karibu.
bila shaka pale ni Di Maria ndio namuona kasimama na mpira ule.
Hatua chache tu.
Haya, hatua chache toka mlangoni pale.
Hebu
Haya, mpenzi msikilizaji, ikabu, sikiliza, ninakupa ikabu yenye inaelekezwa upande wa Zigo, basi wakiitumia vizuri wanaweza wakasawazisha. Haya, jezi nambari 16 yule anachukua Di Maria na gari babatizo kuta ule, bado anatuliza mpira vizuri, anachukua mabeja, anamwaga pembeni huku, kimbilia vizuri mchezaji huyu wa Gaibu, jezi namba 15, piga mpira kwa mwingi na watoka nje. Mtangazaji mwenza, ninaona ni kama umeanza kufunguka vizuri. Unaongeleaje swala kama hili? Kwa sababu ni mchezo sasa umeanza kuleta ile ladha ya kandanda.
Nafikiri nafasi anayo Ghaib. Akijaribu kucheza vipi, bila shaka na kama anapata nafasi anatengeza nafasi nyingi mayani tukosa kosa yeza yeza, unaona mwisho wa siku anapata nafasi na akipata nafasi anakalala pia ndani, lakini kikubwa ni kwamba shabiki ambaye umefika maeneo ya Kasarani Stadium, tunakukumbusha kwamba kauli mbiu ya mtanange huu ni kwamba
Mchezaji huyu wa Zigo Spurs anatesa kwanza, anakataa.
kauli mbiu ya mtanange huu ni kwamba is a kick to control my life. Tunasema kwamba ni njia mojawapo ya kujenga uwezo wa kila kijana awe na uwezo wa kuacha ama kutojihusisha na madawa ya kulevya. Kwa hivyo kama wewe ni mraibu, tunakupitisha kauli ya kwamba madawa hayasaidii mtu, madawa yanaweza yakakumaliza, yakabomoa familia yako, yakakupa msongo wa mawazo, alafu yakakuharibu. Tupe kona hiyo babako.
Kona inaanza rojo rojo kule, mpira ule kwa kichwa, bado gari Iko akajenga kibanda katika ardhi ya wenyewe, ndio unakuwa mpira wa kwanza nyuma kuelekea Zigo Spurs.
Ufadhili alipiga ule mpira wa kufa, lakini akazidiwa akubabatiza mtu.
Yule Fadhili ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana.
Fadhili huyu namba 9 huyu wa Ghaib.
Haya, anakimbiza kule, nje, kosa nafasi ya wazi pale.
Anakosa nafasi ya mwaka. Unamanya unadimakalona teseka, mambo kakabadilika na ukateseka zaidi. Anateseka Ghaib FC.
Haya,
Hii ngoma kubwa hii.
bado anaendelea kupoteza nafasi wachezaji hao Gaibu. Unaanza rojo rojo kule. Haya, Fadhili anatuliza mpira, anakengeuka vizuri, anatesa kwanza na kubali.
Naam.
Fadhili ninamwita mteja pembeni.
Safi.
Haya, anakimbiza yule kijana kule, jezi nambari 8. Haya, ambaye Baruk Anapenya huku mpira kwa mwingi na unatoka nje, na kuwa mpira wa kurusha kuelekezwa pande wa Zigo.
Inakuwa ni kona hiyo. Si mpira kurusha ule, ni kona.
Hili ni kona. Pole msikilizaji, ni kona. Haya, anaanza vizuri huku, katwa, wanatulia, bado ni Gaibu. Fadhili wekwa chini, inakuwa ikawa kuelekezwa pande ya Zigo. Inaanza vizuri, Di Maria nje. Mpenzi msikilizaji, mtangazaji mwenza, huu mchezo umekuwa mchezo mgumu, lakini hawa vijana wa Gaibu huu mchezo wamewafanya uwe mgumu kwa sababu wanapoteza nafasi nyingi, sijui wanatarajia nini.
Safi. Ni kwamba kabisa nafasi wanazo vijana wa Gaibu hawa, lakini watakuja kuzitamani pale. Mwana mtu anatoa kabisa yeye na lango, lakini anakosa bao peke yake, wanaingia.
Haya, anapata jezi namba 16, anacheza kaza, anakwenda Rogers anatuliza mpira, anapiga nafasi nzuri kwa Di Maria, lakini nakataa kwa mpira nyuma huku.
Ni kwamba wakati wote refari huyo katika uwanja anaweza maliza kipindi cha kwanza hiki. Dakika hizi haziwezi kumruhusu hata kuku kudona punja mkavu.
Haya, anasasuka kucheza Zigo, anaanza mbele, rojo rojo huku, hakuna mtu, naye golikipa anachukua.
Hatukuwa tumezumu. Wamezumu. Sasa hivi naona mtano.
Haya, anaanza vizuri huku, hawa ni Gaibu wale ndio pembeni, anakwenda magari offside kule, jezi nambari 16 upande wa Gaibu ni mchezaji mzuri kweli, lakini bado makosa yake ni kuoteotea tu. Sijaelewa shida iko wapi. Labda mtangazaji mwenza uniambie shida ya Gaibu, kwa sababu naona mchezo rahisi, lakini unafanya kuwa mgumu.
Pale mbele wale washambulizi upande wa Gaibu bado hawajamakinika vile, ndipo sasa mchezo unakuwa mgumu. Huku nyuma wanapata kazi ngumu tu hawa mabeki, lakini kule mbele wanajisahau kufanya mashambulizi vizuri ili kupata bao. Wanaingia hawa ni Gaibu kabisa.
Haya, anakwenda Di Maria, Di Maria anacheza na kubali, Di Maria
Yetsa vya wana bahati kana bahati nafasi anapata maka Guy, nafasi ya kupata shilingi 40,000 Guy, nafasi ya kupata jezi Guy, nafasi ya kupata mipira mihao Guy, anayirema yenye Guy, yani gamana kengo sini 18 yunashindwa ni wa 19 na yunamaga konze ndo sati baba makolo nateseka na mambo kakabadiliko kateseka zaidi anaonerwa Gaibu.
Jamaa amekosa kikombe.
Haya, nafasi nyingine anaipata, anacheza na madefender mwenga pakenda, anabadilisha formation ni 1:9, analemewa Zigo Spurs, lakini haya nafasi anayepata
Hawa gaibu watajilaumu.
tuseme ni offside, lakini referee alikuwa hajainua, kwa hivyo ni foul na sio offside.
Hawa gaibu
Huyu refari mzungumzaji
Huu referee wa msaidizi,
msaidizi.
msaidizi ako sawa, nafikiri Fadhili ameenda kuzungumza naye, lakini nafikiri msaidizi yuko sawa, haikuwa offside, yeye amepeana ile foul na nafikiri ni sawa kwa sababu hawakuwa wamezidi, ijapokuwa walikuwa wengi, lakini kumbe unamba osili 18 ni offside. Unaloda kale usidi mtu.
Na mwenye amegusa mpira pale mbele
Nafikiri water break kwa sasa, water break. Unajua baada ya hii corona kuna wachezaji baadhi yao ambao wameanguka tu uwanjani na wakazidiwa wakahema, lakini kwa sasa ni water break. Nafikiri pia hapa tukapata water break itakuwa vizuri zaidi.
kabisa.
Lakini mechi imekuwa safi kweli kweli. Wale organizers wakileta hili benchi la watangazaji, wakililetea hili benchi la watangazaji maji pia itakuwa ni vizuri. Uwanja unafurika kufurika, mashabiki 7,829 tayari gandani. Good organization anaitengeza Samburu Community League, ligi safi, ligi ambayo iko chini ya usimamizi wa komiti kubwa kweli kweli. Hapa namzungumzia William Chitumbua Nduni, Charles Chambeyu, Dr. Salim Mwatsuma, Alfred Kombo, Hassan Chilungo. Anafanya kazi safi ya kuhakikisha Samburu talanta zinakuzwa. Chief wa eneo hili pia naye pia anajituma zaidi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa zaidi. Pasambi top scorer si mwingine ni Marahaba. Marahaba anaongoza kwa mabao 5. Marahaba ndio top scorer kufikia sasa.
Waziko.
Ni mchezaji wa Zigo Spurs huyu bila shaka. Nakumbuka ni kwamba tu kulipigwa zile playoffs, walicheza Kinagoni Combined timu yangu ile. Na pia vile vile nafikiri timu ya chairman ile. Na nafikiri wametandika mtu wale Kinagoni.
Wameweza kupiga mtu mabao 2-1.
Wamepiga nani yule?
Walikuwa ni jamaa kutoka kule Bofu. Mambo ya mawaziri wakaweza kucharangwa bao 2-1.
Timu ya kule Bofu bila shaka.
Timu ya kule Bofu ikiwa chini ya mkufunzi wao Chris. Na baada ya pale kulikuwa na alama za hapa na pale kidogo, akisema kwamba kuna ile bao ikataliwe kwa sababu ilikuwa kuna mchezaji anatolewa nje, lakini kwangu mimi katafasiri kwamba yule jamaa aliyekuwa amekuwa mpira mchezaji wa Kinagoni amepatwa na mabeki pale wa Bofu kuonyesha kwamba walikuwa tayari wanajua jamaa ataenda kufunga. Kwa hiyo mchezo ukawa uko on, yani ulikuwa unaendelea, ndiposa wakafunga bao lile. Baadaye wakakaa chini akasema hatacheza, ikawa hivyo, mwamuzi akaamua kwamba ushindi Kinagoni wamebeba. Kumbe timu ya kwako ile.
Naam.
Pale ulipokuwa kule Kinagoni ulikuwa unacheza namba ngapi vile?
Mimi ni timu ambayo naisupport, timu ya rafiki yangu yule William Nduni. Fanya kazi nzuri. Mimi niko kule Mwamdudu United, nilikuja kamtandika mabao mengi tu pale Mwamrina Stadium.
Kabisa.
Akanipa saluti. Pale kile pale Mwamrina Stadium ni kichinjio ndugu yangu.
Wote nitaleta timu ya kwangu, kama ni kichinjio nitaona tu.
Manona manyani ni gomina sirikari go pale. Sambizo mechi zinapigwa sake na maji kakodzala. Anazidiwa. Ngoma inarudi bila shaka. Anaanza Zigo, anarea kwa goalkeeper Hassan, jezi namba 99 yuyu. Valia jezi nyeusi lakini kifuani gamba la manjano, utafikiria ni nyoka. Nyoka mzembe. Haya. Anaanza Zigo. Zigo raka kwa goalkeeper Hassan. Mechi inakuwa tamu, inabidi watangazaji wasimame. Na mechi iko live and direct, ukikosa utapata kule Brothers TV East Africa YouTube. Kama hujaitazama leo utaiona. Alafu sikiza tena, unachukua simu yako. Nataka kwa sasa uchukue simu yako, alafu nikupe jezi maridadi. Nikupe jezi maridadi, uchukue simu yako, alafu una dial star 811, una dial star 811. Mechi inatamatika kipindi cha kwanza, Zigo Spurs 1 Ghaib FC 0.
Kabla tuende kwa mapumziko, pia nasi watangazaji tu, ungeweza kusimulia namna gani katika mchezo huu kipindi cha kwanza baina ya Ghaib na Zigo? Mpaka wale jamaa wa Zigo wakapata bao na mpaka saa hizi kimetamatika kipindi cha kwanza. Unazungumzaje kuhusu mchezo huu?
Mchezo ni mzuri, vijana wote wanacheza vizuri, vijana wote wanacheza kwa ubora na kwa hadhi ya juu sana. Ghaib wanapiga ngoma safi, alafu pia vijana wale wale wa Zigo wanacheza mchezo mzuri kimaarifa, kiujuzi. Ghaib wako mbele, lakini ukuta unasoma ndivyo sivyo, ukuta unasoma kivingine. Nitoka mimika kwenda kwa mganga kwani nikiozembe mganga kwenda chakula mimi na kukila ne mkeu ndio kila inacho baba
Haya. Kuna kurori cha usembe.
kabisa. Bila shaka Ghaib anaenda msuni, Ghaib Enza nzovu anakosa nzovu anapaka vijumulu na mtu uchungu namna yeye bwana chifu. Haya, bila shaka tukienda mapumziko tutakuwa tuzungumza na baadhi ya mashabiki. Moja kwa moja live and direct kutoka Kasarani Stadium. Asante sana Joseph Mbito. Tunazungumza pia na Rashid Ali Mazuri, Mwadumbo Mwadumbo, Juma Munga na wote ambao wametazama mechi hii live. Marefari kwa sasa tunawaona wanatoka uwanjani. Tunazungumzia refari ambao wamechezesha mchezo mzuri kweli kweli, Rashid Changoka center referee, Kennedy Okumba na Jabu Mugumbi ambao hao ni assistant referees.
Rajabu Mungumi rafiki yangu.
Kama wewe ni shabiki na unahitaji kuzungumza nasi, unaweza ukaja hapa katika deski yetu ili utuambie mambo umeyaona vipi.
Vile vile tu kidogo mtangazaji mwenza, niliyopata kauli ni kwamba niliweza kutambua uwepo wa mtawala wadi ama MCA wa eneo hili la Samburu Chengoni ambaye ni bwana Jespas Chirema. Vile vile mwaka wa 2022 huyu ndiye atakuwa mdogo ama naibu wa gavana wa mwaka huo, gavana wa Kwale. Anaingia katika jukwaa ili kuweza kuangalia ama kutazama mchuano huu. Nikisema karibu sana.
Haya, Chirema, asante sana. Bila shaka mgeni wetu tunakuvulia kofia kwa kazi safi na kwa nafasi ile ambayo umepewa kuchaguliwa kama deputy governor wa kaunti ya Kwale. Tumeona kazi yako kama MCA, super MCA Samburu Chengoni, super Rama super MCAs, fanya kazi safi. Samburu Chengoni tumeona maendeleo, uwanja huu pia ukiwa maeneo ya Chengoni. Zigo FC nimekuambia kwamba hii yene kwenda kisimani na kwanza kuroga maji mazo, ukiona vezekala jamaa kwenda kisimani na kwanza kuroga maji mazo. Labda tuseme nini kwa sasa, kwa sababu ukiangalia dakika 45 za kwanza zimetamatika, hizi 45 na lile mechi la substitute lilobaki, sijui tuzungumze nini ndugu yangu.
Hapo pengine mtangazaji mwenza tu niweze kuambia kwamba ni hawa vijana wa Ghaib waweze kubadilisha wale wachezaji wa shambulizi pale mbele kama wapo wengine, maana kwa hakika zile nafasi ambazo walikuwa nazo zilikuwa nafasi za wazi, nafasi za kuweza kuteleza tena mpira na kuweza kuukomboa lile bao, lakini wamezembea wenyewe pale. Tumeona kabisa yule Fadida amechenga wa kwanza, akakata wa pili, hatimaye watatu akakubali akamkata. Lakini kufika golikipa pale kumaliza tu ule mpira kupiga ndani ya neti, mambo yakawa ndivyo sivyo na akashindwa kumaliza. Basi ndio pale ambapo tuliposema kwamba pale kuna uzembe katika ule shambulizi wa ile timu ya Ghaib. Hilo ndio neno langu kwamba wakirudi waweze kuzidisha zaidi na kuongea wale vijana kuambia kwamba hapa muhimu si kukata vyenga, lakini muhimu ni mabao na ushindi unapatikana pale kwa yale mabao.
Tutakuwa tunatembea na kuzungumza tu na baadhi ya mashabiki. Nikianza na ndugu yangu hapa, labda ndugu yangu, mechi umeitazama, labda utamjulisha shabiki wetu ambaye anatazama kule majina yako kamili.
Mimi naitwa Bebewa Jackson.
Bebewa Jackson, tunajua wewe ni mshikilizi wa dau ama mwenye dau la soka hapa Kinango. Labda vijana talanta umeziona, Ghaib wamecheza, Zigo wamecheza, unawazungumzia vipi mchezo wao kwa leo?
Kusema kweli, huu mpira vile unaenda unaweza enda upande wowote, japokuwa Zigo wako mbele, wajikaze zaidi, kwa sababu nimeona mashambulizi yalikuwa mengi zaidi upande wa Ghaib kuliko Zigo. Kwa hivyo sasa Zigo wajikaze kuhakikisha hilo goli lao wanaliacha vile vile, ama ngoma ikombolewe na mpira uwe mgumu zaidi ya vile walikuwa wanafikiria. Maana mpira ni dakika 90 ndugu yangu.
Naam, na labda ni kipi ambacho Ghaib wanaweza wakakifanya kikazaa ama kikabadilisha ule ukuta wa jedwali ambao sasa unasoma Zigo 1 na Ghaib nil?
Kule mbele wale mastriker wakipata mpira waache kubabaika. Kama mpira umefika, umepewa mpira ni wewe peke yako, kwa nini usonge? Ama uko pale karibu unapiga kwa nguvu, ni watumie akili tu peke yake. Wale strikers wa Ghaib watumie akili sasa pale ilikuwa. Wakishatumia akili wanaweza komboa hilo bao. Wasipotumia akili wasahau, wajue watapata jezi na mpira mwingi.
Naam, tunaona mpira wa Kinango umekuwa, vijana wanacheza mchezo ambao ni sawa tu na ule ambao tunatazama kule Ulaya ama tunatazama katika vioo. Labda nyakati zinazokuja tuzungumzie vipi mpira wa Kinango haswa?
Nafikiri sasa hivi tuko katika jedwali la nchi ya Kenya na ulimwengu kwa ujumla. Mpira umepanda sana, na pengine ombi langu kuu tu ni kuwaomba viongozi watushike mkono, sisi wakereketo wa soka tushikane kabisa, tusichanganye siasa na pengine huu mpira wala pengine uongozi wa kisiasa na uongozi wa mpira uwekwe tofauti, ili mpira uchezwe vizuri na vijana wetu huu mpira wa ufaidi.
Asante kabisa.
Naam, asante sana ndugu yangu, bila shaka nibebewa kutoka kule Vinyunduni. Fanya kazi safi kweli kweli, hakikisha kwamba mpira wa Kinango unasonga mbele, kuhakikisha kwamba tunaelekea katika ile safari ya kucheza ama ya kuwa na uwezo hata wa kuwa na Football Association made in Kinango. Kwa sasa tu ndugu mtazamaji, ni kwamba uwanja umefurika kama unavyoona, ni kwamba vijana wa Samburu Chengoni wamefika hapa pamoja na mashabiki wengi tu kweli kweli kujitazama ama kuona mtanange huu kati ya vijana wa Ghaib FC pamoja na wale vijana wa Zigo Spurs. Ni mechi ambazo ni mechi za Samburu Community League ambayo iko chini ya uongozi wake William Nduni ambaye amehakikisha pamoja na ile kamati nzima ya masekretari na wengine kuhakikisha kwamba tuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunapeleka mambo ya madawa ya kulevya nje. Na naona tuko na village admin hapa, labda neno moja tu kwa mashabiki, nafikiri anaomba nafasi aweze kuzungumza na mtu pale. Labda tuzungumze na naam. Kamera mtaweza kusonga, mchukue ndugu yangu hapa kwa karibu zaidi, labda utamfahamisha shabiki ambaye anatazama mechi hii live, majina yako kamili.
Mnamo Charles Tambeyu. Yeah.
Labda mchezo wa leo ulikuwa unashabikia timu gani?
Timu kwa sababu mimi ni kati ya wale officials ambao tumeandaa hiyo mchuano.
Naam, asante. Labda mchezo umeona, umeridhika kwamba hizi ni timu ambazo zilikuwa kuja fainali ama ni timu ambazo zilitumia tu zile tunaita mavumbula na mabumula?
Kwanza kabisa wacha nichukue hii fursa kuwashukuru na kuappreciate finali. Kwa kweli wametoka mbali na niko na ufahamu kwamba pia walifunga timu zingine kule nyuma, na saa hizi sasa tunaona ile finali ambayo ilikuwa tunaistahili.
Naam. Labda ukiangalia Zigo wanaongoza, labda kwa sababu wewe ni official na unahitaji usawa, hizi timu zitoshane, kukomboa lile bao Ghaib ni wafanye nini?
Kusema kweli, mpira wa soka ni dakika 90 na haujaisha mpaka hii referee apulize kile kipenga cha mwisho. Kitu ambacho Ghaib wanastahili kufanya ni kwamba wasivunjike moyo, waende kushambulia, na bila shaka naona watapata bao.
Naam, bila shaka huyo ni Chambeyu. Huyo ni Chambeyu, tumezungumza naye. Naona pia tuna wazee hapa, mashehe, tutakuwa tunazungumza nao, live and direct. Labda shabiki wetu utafahamisha anayetutazama kule nje majina yako.
Kwa jina naitwa Rashid Nuria kutoka Gora kwa Kasungu Site. Mimi ni mwanashabiki wa Samburu Lions, lakini as a whole, all the teams, mimi naomba ile timu itakayoshinda, hata wakiniita nitawapatia kitu. Niko hapa. Asanteni, nakaribisha coaches, the original Roma.
Yes. Naona game kwa hali ya juu sana. Naongea hapa ni Samuel Omondi kwa jina Roma, kwa jina ya mtaa.
Naam.
Ya, kwa ufupi game ambayo iko hapa ndio sasa ndio naona game. Game ambayo limechezwa ya kwanza ilikuwa ni game ya kupoteza wakati.
Lakini saa hii tunaona game ambayo inaonekana ni game ambayo watu wamejipanga.
Haya, kabisa.
Mimi tuko hapa kwa kuangalia game na kuangalia vipaji wale ambao kwa kuinua timu ya hapa juu.
Haya, safi kabisa.
Asante.
Naam, asante sana. Ninajiunga na shabiki mwingine hapa, labda utamfahamisha shabiki wetu majina yako kamili, tusema kutoka kule nje wapi, na labda unashabikia timu gani siku ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Msafiri Omar Njoka.
Naam.
Timu yangu ni timu ambayo inaitwa Ghaib, na hivi sasa tutawini
Ndio,
Naam.
na kuchukua kombe letu kwa siku ya leo, na imani tutashinda.
asante.
Sasa tumeingia dakika ya kwanza, ya pili tumepata bao ya kwanza, dakika ya 5 tutakuwa tumepata bao la ushindi na tutakuwa tumeenda nyumbani kwa kuwa mshindi mkubwa kabisa.
Naam, asante sana, bila shaka na uhakika ubwira kwake ndio vivyo
Ukiona kama tayari.
udakala unacheki mambo kala mashabiki kamera wanakuwa wanaweza wamulika kule, wamejaa kwa ubora zaidi, wamejaa kwa wingi zaidi, kuhakikisha wanatazama mechi mito, mechi ya kuhama, mechi za wale wafundwa na lugha ya nasi. Nafikira mbula ya nyanya ukilola kama wanjani, bila shaka mutere mtungo lugasi makwere na kadhalika. Mashabiki wengi, mashabiki 7,429, na siku hizi kila mtu anataka kwa MCA.
Haya.